Jambo na karibu ndani ya Al Huda TV Burundi. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025. Mimi nitaendelea kukujuza, nitaendelea pia kukuonesha ahadi zile ambazo anazozisema Mufti wa Burundi. Ametuahidi kwamba katika utawala wake atakuja kuijenga ofisi ambayo itakuwa ni ofisi ya kisasa kama tulivyoona katika video zilizotangulia. Nimekuja leo kuhakikisha hapa na kukagua na kuona namna gizi shughuli zinavyoendelea. Mabinti kutoka katika shirika la Fembu katika branche la Shangazi Nipe Nasaha. Hajati Habiba yuko hapa kutoka Kanyosha, tunaye hapa Hajati Jane, lakini Bwiza wakiwa kina Mama Zawadi pamoja na watu wengine mbalimbali. Shughuli kama mnavyoiona, pia mabinti, vijana, kazi kubwa yote ni zile sadaka zenu ambazo mlizozitoa za simenti. Nitajitahidi niwatafute watu kadhaa ambao wanaweza pia wakaongea lolote katika hili. Tumpongeze Mufti wa Burundi kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya katika nchi yetu ya Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
La
Illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu alla
anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa Abdullahi wa rasuluhu.
Ndemeye mu mutima wanje
Ndemeye mu mutima wanjye
nkabivuga n'ururimi rwanje
nkabivuga n'ururimi rwanjye yuko
yuko atamani ikwiye gusengwa by'ukuri
ata Mana ikwiye gusengwa vy'ukuri
kiretse Allah.
kiretse Allah.
Nkaba nemeye yuko
Nkaba nemeye yuko Muhammad
Muhammadi ari intumwa y'Imana.
ari intumwa y'Imana.
Nemeye kandi yuko
Nemeye kandi yuko
Isa ariwe Yezu ni intumwa y'Imana, si Imana canke si umwana w'Imana.
Isa ariwe Yezu intumwa y'Imana, si Imana canke si umwana w'Imana.
Imana ntiyavyaye canke ntiyavyawe, nta na kimwe bisa.
Imana ntiyavyaye canke ntiyavyawe, nta na kimwe bisa.
Ubu unye wabaye umusilamu nk'aba bose uvuga ngaha Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir.
Mu mazina yawe witwa nde?
Nitwa Karenzo Egide.
Ajide Kareze Egide. Wama wumva amazina abayisilamu bitirirwa, sinzi izina w'ubushimi muyo wamaze kumva.
Sinzi ko mwongera nko mu mazina nk'atatu canke ane.
Iryo wumva riri hafi yawe, hari Ahmad, hari Muhammad, hari Yusuf, hari Suleiman, hari Harun. We utore ijyahe murabo? Hari Ahmad, hari Muhammad, hari Ali, hari Yusuf, hari Suleiman. Suleiman Mubarak Arrahman. Izina ryawe?
Suleiman.
Sulaiman. Masha Allah, tabaraka Arrahman. Uyu ni umuvandimwe wacu ubu unye yitwa Sulaiman. Ubahe mu Kinindo. Masha Allah, uri hafi yacu mu Kinindo, hajya hafi yo mu Kibenga. Urazi gusoma Ikirundi? Yego, hajya mu Kibenga hari umusigiti witwa Masjidi Tauhid. Uzoza tuguha udutabo twinshi tuzogufasha kumenya Uislamu mu rurimi.
Naam, salamu alaikum Wabarakatuh. Kama jinsi mnavyoona leo katika ukumbi wa Comibu tumeshirikiana na Komine Muha ambayo pamekuja wakina mama wengi sana na shirika linaloitwa Shangazi Nipe Nasaha. Wamekuja wamama wa binti zao, mashallah, na kazi imeweza kwenda vizuri, alhamdulillah. Tunashukuru sana, hii komine ya Muha inafanya kazi sana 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 kabisa.
Pia sasa icho nshashita kivuge ibihuhusi nk'ivyo mtabisikia kuko abayisilamu je ndabazi babaye mu gihe kirekire. No, shaitani lazima apite, kwa sababu watukufu wa Islamu kitu kama hichi shaitani hawezi kukiridhia kiweze kuendelea hivi hivi. Alafu na vile vile Mwenyezi Mungu kwa sababu naona swala ya alfajiri, watu swala ya alfajiri ni neema kubwa, lakini swala inaweza kaadhiniwa na mtu akaisi, kwa sababu Mungu hakumtakia kudiriki swala ya alfajiri, hawezi kudiriki, hawezi kudiriki. Na kwa sababu hata hii kutoa, watukufu wa Islamu, wakina mama, kuna watu wana mapesa. Mtu anaweza kafikiri simjui zaidi sana, lakini mtu anaweza kafikiri kama hivi Hajatijane kama ametoa 500,000 amebaki na ngapi? Lakini huenda labda wallahi anaweza kuwa zilikuwa ni hizo hizo. Sasa watukufu wa Islamu, nilikuwa na waombeni dua tu faturonse tukiba hantu nkaha. Ako au watu au wajirani wamekuja hapa juzi, hawana Mungu kama Mungu ambaye tunaye. Hawapendezi kama vile mnavyoangalia. Ni mwirabe. Bushikira aho sine bwa mufti jewe zijanwa mu bushikiranganji butujejwe ziremezwa. Jewe mbaye mufti ndazisangaho, sije naziteguye, zateguwe n'abandi. Harimo rero amahinduka y'indongozi, arivyo mwumva mu misigiti harimo gutorwa, gutora, kugira iki, kwitoza. Ivyo ntabwo mweza ngo bizodusiga gutyo nyene rero basha. Hari indongozi zizohitanwa, mushire pembeni, wazotatangura kuza mu musigiti. Bila bitu upuzi. None gahemwe upuzi kubera ko byanze canke upuzi kubera ko ataco bimaze canke upuzi kubera ko avuye mu burongozi. Uburongozi ni vitu vidogo. Hata mimi niko mufti wa 10, napata kuja wa 11 na wa 12 ila antakuma saa, mpaka kiyama kiweze. Tutakuwa tunabadilishana badilishana. Sinzi ko munahurahe. Ivyo rero kutumvikana nivyo vyatumye twebwe dushika ngaha mbona ataco twimariye. Nk'abayisilamu bose bona nk'ubu abayimamu barihe? Nta n'umwe. Wako
Bariho.
Waimamu watatu. Nakwambia maimamu hivi wameanza kuona tworohewe. Kandi aribo bari bagezweho kuja nk'uyo nk'utaje hari nk'uyo harageze haza gusaba Mwenyezi Mungu ati Mana ndagusavye umpe mbandanye. Sasa hakuja aka kamvua ngeomba dua. Alafu twebwe twibagira twokuye ibintu niho tutaja. Ndabasaba ikintu kimwe. Wallahi kuja hapa ni ibada kubwa, alafu ni kitu ambacho kinakusaidia we mwenyewe kuweza kupandisha dua zako kwa Mwenyezi Mungu. Nikimalizia nikisema Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam akijenga Al-Kaaba alikuwa wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kumbukeni wakati Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa alivyokuwa akipandisha Al-Kaaba, nguzo za Al-Kaaba, na mtoto wake nani? Ismail alayhi salatu wasalam, akimwomba Allah rabbana taqabbal minna, anamlilia. Maana yake kazi inakusaidia kupandisha, na ndio nikiwaombeni na nyie mkiwa hapa mko mnapandisha, mnanyanyua mchanga gravier, mzidishe kumuomba Allah istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah ya Rabbi, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mola niongozee kizazi changu, Mola niongozee mume wangu, Mola niongozee watoto zangu, Mola tuongozee, Mola tujalie Uislamu wetu uwe mzuri. Yani dua nyingi ndani ya kazi.
Wakati wa kazi ndo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ako katika vita, mara nyingi alikuwa akienda kwenye vita ndo wakati anaomba dua na malaika wanapandisha. Sio kuja hapa kama kibie kimatembezi, mje hapa kiibada. Watukufu wa Islamu, mnikubalie nimalizie hapa. Mchukue hilo la mwisho, mwingine yote ambayo nimeyazungumza myaache. Mchukue hilo la mwisho. Mkija mnapandisha dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdika.
Amin.
Nashhadu an la ilaha illa anta.
Amin.
Wa nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha.
Amin.
Wa zakkiha anta khairu man zakkaha.
Amin.
Anta waliyuha maulaha.
Amin.
Wa salli Allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam taslima kathiran. Rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.